Tunapenda kushika hapa but leo ni kama haiko. Nataka niseme kwamba nataka kuongea kwa ile agenda ambayo chairman amelete, but kabla nifike kwa hiyo agenda, nimesikia Ruto akiongea kule Qatar in an international forum, mkutano wa kimataifa. Ruto ameongea huko na ile mambo ameongea ni ya kutusi Wakenya. Akasema kwamba Kenyans are average thinking people. Average thinking people. Yaani anamaanisha Kenya, Wakenya sisi ni watu wa low IQ. In other words, low IQ. Na mimi nataka niambie President Ruto, hata kama unadharau Wakenya, usiende kuwatusi in international forums. Usiende kusimama kwa mkutano ya ulimwengu unatusi Wakenya hata kama unawadharau. President Ruto, acha kwenda kwa mkutano ya kimataifa kusema Kenyans are average thinkers. Na kwa upande mwingine mimi nataka nikubaliana na wewe, Kenyans we are average thinkers. We have low IQ. Kwa sababu kama tungekuwa na high IQ, Rais Ruto, wewe haunge qualify kuwa rais wa nchi. Kama tungekuwa na high IQ, wewe mtu kama wewe hauqualify kuwa rais wa nchi. Na mimi nasema hizi hesabu mnaendelea kupiga hapa, wacha niwaambie, hata mpige hesabu gani, hata mtumie algorithm, mtumie Pythagoras theorem, mtumie hizo zote, Pi r squared na zote, bado President Ruto anaenda, kwa sababu hakuna formula ingine ambayo utapatia Ruto ashinde kama hana kura ya mlima, hana kura ya Wakamba, hana kura ya Wajaluo. Hakuna formula ingine Ruto anaweza shinda nayo. Na mjua, wacha niwaibie siri, ile kitu Ruto anaogopa sana, ile kitu Ruto anaogopa sana zaidi zaidi ni unity ya Mjaluo na Mkikuyu. Ruto anaogopa hiyo kitu sana, analala akiogopa hiyo kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu 1963 Mjaluo alishikana na Mkikuyu tukapata independence. 2002 Mjaluo alishikana na Mkikuyu wakamaliza uongozi ya KANU ambayo ilikuwa imetawala Kenya 39 years. 2010 Mjaluo alishikana na Mkikuyu wakaleta katiba mpya. Kwa hivyo every time a Kikuyu unites with a Luo, there is a step forward in this country. Every time Mjaluo ameungana na Mkikuyu, Kenya huwa inapiga hatua mbele. Na that is a fact. It is a stubborn fact. Hata uende wapi, hiyo ni fact. Ukirudi kwa historia ya Kenya, kila mara Mjaluo ameshikana na Mkikuyu na watu wengine tuunge mkono, Kenya hupiga hatua. Kama hii katiba tuko nayo, Mjaluo aliungana na Mkikuyu. Kama multiparty, Mjaluo aliungana na Mkikuyu ndio tupate multiparty. Watu wengine tukaunga mkono. Na hiyo ndio kitu Ruto anaogopa. Mjaluo saa hizi akishikana na Mkikuyu, pap, Ruto nyumbani mapema, asubuhi mapema. Hiyo ndio kitu Ruto anaogopa sana. He really fears that. Hata ndio kwa sababu naona magari za nini? Magari za tissue zinaenda State House mingi sana. Kwa sababu ya hiyo kitu ambayo nawaambia. Na mimi nataka niwaambie, nimesikia watu wakiongea hapa mambo ya Stephen Kalonzo Musyoka. Nimesikia mambo wakiongea hapa watu wakiongea mambo ya Stephen Kalonzo Musyoka. Na Julai mwaka wa 2023, Julai mwaka wa 2023 kwa matanga kule Homa Bay. 2023 July. Yaani utafute usikie Raila alisema nini kuhusu Kalonzo. Kalonzo akiwa hapo kwa hiyo matanga. Na Ruto alikuwa ametusi Kalonzo. Raila akasema, "Kalonzo, we hutoshani na Kalonzo Ruto. Kalonzo anakushinda mara 10." Na baba ameenda chini bila kukanusha hiyo jambo. Mwenyewe alisema Kalonzo anashinda, hata nitakuonyesha video, acha nimalize kuongea. Kalonzo anashinda Ruto mara 10. Akaambia Ruto, "Wachana na Kalonzo, wachana na Kalonzo." I'm telling you, my brothers, this country does not need a president who shouts to prove that the government is working. This government needs a president who delivers silently, the way Kibaki delivered in silence.
Kibaki alikuanga tu hapa State House silent, but vitu zilikuwa zinafanyika. We don't need a president who will be on the rooftop of his car of his shoe every day to remind us that SHA is working. Kama SHA inafanya kazi, do we need a president to remind us every day? M-Pesa, hii M-Pesa mnatumia, Safaricom wanakumbushanga kila siku, wanakumbushanga M-Pesa inafanya. Si unaitumia unaona inafanya. So do we need a president to remind us every day that SHA is working? Reminding us every day means that it is not working.
Yes.
Yes. We don't need a president who will prove that he is powerful by abducting and killing people to prove that he is powerful. Kalonzo has never killed in his life. Hata inzi ikiwa hapa kwa kichwa yake hawezi ua, anaogopa anaua watu. Yes. Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka is a diplomat with a temperament to be a president.
Mwoga.
He cannot kill. He does not have a grudges. And is a diplomat known internationally. Wengi wenu mnasema Stephen Kalonzo Musyoka hana pesa, ni masikini. That is very true. I want to agree with you. Mtu mwenye amekaa kwa serikali miaka mingi na hajui kuiba, hajawahi iba. That is the kind of person we need. The kind of person we need. Na Wakamba zaidi wanakuanga hivyo. Wakamba hawajuangi kuiba. Wale watu. I'm on camera. I'm on camera.
Kalonzo ni very pure, si ndio?
Yes.
Tunakumbuka Kalonzo akiwa Minister of Foreign Affairs. Ile shamba ya Embassy iliuzwa sijui Japan ama ni wapi.
So, Kalonzo, let me help him. Eh? Kidogo. Let me help him. Ngoja, let me help him. Let me help him. Let me help him. Acha nimsaidie. Let me help him. Ile kitu Kalonzo alitajwa tu ilikuwa moja. Yatta Land. Yatta Land. Na hiyo kitu iliposemwa mara mingi, Kalonzo alisema nimechoka. Akaenda pale wapi? EACC. Akawaambia inasemekana niliiba shamba ya Yatta Land. Nimekuja na documents vile nilinunua shamba, muinvestigate. Mkipata kwamba niliiba hii shamba, I'm ready to go to court tomorrow. EACC wakamclear. That was the only issue with Kalonzo. He has never had any other scandal in his life. No any other scandal. Not Kalonzo. Not Kalonzo. So my brothers, what I'm telling you is that tukitaka hii Kenya ipige hatua mbele, tukitaka, yes, we need Gachagua, we need Matiang'i. In fact, Matiang'i is a performer. He is a performer. If he's in a government, na apewa nafasi, Matiang'i knows how to execute. We need all those people. We need all those people. But I'm telling you that we need a mature person, kwa sababu tulifanya experiment za ujinga 2013 tukapatia Uhuru, 20, 2022 tukapatia experiment ingine ya ujinga tukapatia Ruto, and you can see what is happening. Anatembea huko nje akitutusi, ako hapa akiwa Kenya, anaenda Busia kulaunch transformer, anaenda kwetu Vihiga kulaunch tapu ya maji na ndoo ya shilingi 100 anaenda. So me, I'm finishing by saying let us rally behind Kalonzo Musyoka and all the opposition leaders to agree and support Kalonzo Musyoka. As many as for Kalonzo Musyoka say aye. Aye. As many as a contrary opinion say nay. Nay.
Sawa. Save. Save.
Bunge power. Bunge la mwananchi. Kumbe waizi hapa ni watatu. Bunge la mwananchi.
Huku mashinani.
Bunge power.
Power.
Mimi nataka.